Kijana mmoja ajiua baada ya madeni ya vikoba kutoka kwa mke wake. Hii ni Nje ya Box TV update, langu jina ni Christina Mbaruku. Kijana George Arubati mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa mtaa wa Kanda ya Juu, kata Idunda jijini Mbeya, amefariki dunia baada ya kunywa sumu ya kukausha majani, chanzo kikiwa ni mke wake kuwa na madeni mengi katika vikundi mbalimbali ikiwemo michezo ya kupeana pesa na vikoba. Majirani wamesema chanzo cha kijana huyo kujiua ni kutokana na mke wake kudaiwa fedha na vikundi mbalimbali bila kumshirikisha mume wake, na hata pale mume wake alipotaka kujua alimjibu madeni hayo hayamuhusu, licha ya watu mbalimbali kufika nyumbani kwake kuulizia fedha zao, huku wengine wakitishia kubeba mali zao na kuuza ili wafidie deni hilo. Mke wa George aitwaye Zuhura Musa amesema siku ya tukio Februari 26 alikwenda shambani, lakini aliporejea akamkuta mume wake akiwa amelala, na alipomuuliza kama ana shida akasema hana shida, lakini baadaye akabaini kuwa amekunywa sumu, ndipo alipoomba msaada wa kusaidiwa kumfikisha hospitalini, lakini Februari 28 alifariki dunia. Balozi wa Shina namba 6 katika mtaa wa Kanda ya Juu Jumanne Donald pamoja na mwenyekiti wa Kanda ya Juu Michael Mwanjalila wamesuluhisha ugomvi wa mke na mume huyo mara kadhaa kuhusiana na mume huyo kulalamika mke wake kukopa bila kumshirikisha, ambapo kwenye vikoba alikuwa anadaiwa zaidi ya Tanzania shillings 300,000 na vikundi vingine pia alikuwa anadaiwa pesa nyingi hadi kesi ikafika mahakamani na ikaamuliwa shamba la familia liuzwa ili kufidia madeni hayo. Ilikuwa ni Nje ya Box TV update. Langu jina ni Christina Mbaruku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification tunapoachia update mbalimbali.